The Healing Place.
Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa EZRA TV, ni kualike tena na kukaribisha leo tarehe 17 ya mwezi wa 7 2023 katika kipindi cha My Morning ambacho kinakujia hapa EZRA TV kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Na leo tutakupitisha katika habari mbalimbali ambazo zimetufikia katika meza yetu ya habari hapa studio. Na kwa kuanza na muhtasari, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awataka wanawake kuilea jamii katika malezi yaliyo bora. Lakini Aweso Wizara ya Maji kule akamilisha bilioni 35 kwa ajili ya kumaliza mzozo wa maji huko Kigoma. Lakini pia Katibu Chongolo amesema nini? Katibu Chongolo, katibu huyu mkuu wa CCM huko Nyanda za Juu Kusini, ameitaka serikali kuharakisha ule mchakato wa bandari kuweza kukamilika. Tukianza na habari hii, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan amewataka wanawake kushikamana na kuilea jamii katika malezi yaliyo bora kimaadili ili kuiepusha jamii katika vitendo viovu. Rais Samia ametoa tamko hilo katika kongamano la wanawake wa Kiislamu Zanzibar mwezi wa 27 katika maadhimisho ya mwaka mpya wa Kiislamu 1445 Hijiria lililofanyika hapo jana katika ukumbi wa Golden Tulip. Aidha, Rais Samia amesema kila mwanamke ana wajibu wa kusimamia maadili kwa kuwa ana mchango mkubwa sana katika kujenga au kumomonyoa maadili ya familia na jamii kwa ujumla. Huyo ni Rais Samia alipokuwa na kikao na wanawake hao wa Kiislamu. Upande wa habari nyingine, katibu mkuu wa CCM Daniel Chongolo amewataka Watanzania wasikubali kupotoshwa kuhusu mkataba wa bandari, ambapo amesema mkataba huo ni wa CCM na sio wa mtu mmoja, huku akisisitiza kuwa swala hilo lipo kwenye ilani ya uchaguzi ya mwaka 2020 ibara ya 59 ukurasa wa 92 kuhusu uboreshaji wa bandari. Chongolo amesema hayo wakati akihutubia wananchi wa mkoa wa Nyanda za Juu Kusini katika mkutano wa hadhara uliofanyika uwanja wa Lwanda Nzove jijini Mbeya. Habari nyingine ni waziri wa maji Juma Aweso amemkabidhi rasmi eneo la mradi mkandarasi wa miji 28 kwa mji wa Kasulu huko mkoani Kigoma wenye thamani ya shilingi bilioni 35 na ambao ukikamilika utahudumia zaidi ya wakazi 224,000 na kukidhi kusambaza maji kwa mji wa Kasulu kwa asilimia 100. Mheshimiwa Aweso ametoa salamu na kupokea shukrani za serikali na Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kutoka kwa wananchi waliojitokeza kushuhudia tukio hilo, akiwa ameambatana na mbunge wa jimbo hilo la Kasulu mjini Profesa Joyce Ndalichako ambaye pia ni waziri wa ofisi ya nchi, waziri mkuu kazi, vijana, ajira na wenye ulemavu. Wananchi wa Kasulu mjini wakiongozwa na mbunge wa jimbo hilo wamemshukuru Rais Samia kwa kutekeleza kwa vitendo ahadi ya kumtua mama ndoo kichwani, wakisema kwa sasa Kasulu mjini inakwenda kupata maji ya uhakika yaliyo safi na salama na yenye kutosheleza. Mpenzi mtazamaji, sina la ziada.